Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo nimeona ni vyema niuzungumzie mfuko wa maendeleo wa Mheshimiwa Al-Allama Al-Fahama Ad-Doktor Mufti wa Tanzania na Shekhe Mkuu Abubakarin Bun Zuberi Ali Mbwana. Nimeona nilizungumzie hili na hasa katika mkoa wetu wa Shinyanga, ambapo panapo majaaliwa, Mungu akitujalia, Ijumaa pili ya kesho kutwa nitakutana pamoja na mashehe wa wilaya zote pamoja na mashehe wa kata zote pamoja na maimamu. Lakini kwa vile jambo hili ni refu, ninataka mtu aliendee noba baada ya noba. Nitalianzia kwa wilaya mama ya Shinyanga mjini ya Shekhe Sudi Suleiman Kategire siku ya Ijumaa pili. Tutakutana na maimamu wote, tutakutana na yeye mwenyewe shekhe, tutakutana na mashehe wa kata wote, tutakutana. Lengo kuu ni kuzungumzia huu mfuko wa Mheshimiwa Mufti, mfuko ambao kwa kweli manufaa yake, faida yake inarejea kwetu sisi viongozi wa mikoa, inarejea kwetu sisi viongozi wa wilaya, inarejea faida yake kwa viongozi mashehe wa kata na maimamu. Bali mfuko huu unarejea kwa kila muumini ambaye atakayekuwa anaye kijana. Sasa mfuko huu ni mfuko, faida yake inarejea kwetu sisi wenyewe, wala mfuko huu faida yake hairejei kwenda kwenye familia ya mufti, wala mfuko huu faida yake hairejei kwenda kwa watoto wa mufti au wakeze mufti au ndugu zake mufti. Mfuko huu unarejea faida yake kwa sisi wenyewe. Mimi nina watu wengi wa kupiga mifano. Kuna baadhi ya mashehe humu humu katika mkoa wetu wa Shinyanga wamenufaika watoto wao kwa kunufaishwa na mfuko huu wa mufti. Kuna mashehe wa kata wananufaika kupitia katika mfuko huu wa mufti, bali hata mimi mwenyewe shekhe wa mkoa nanufaika kupitia katika mkoa huu, katika mfuko huu wa mufti. Watoto wangu wanasoma na gharama yake ni ndogo sana ambayo mtu anayoilipa. Gharama yote iliyobakia Inalipwa na Mheshimiwa Mufti kupitia katika mfuko huu wa maendeleo. Kwa hiyo watoto zetu wanalala bure, kuna vitanda pale vipo, kuna magodoro, wanakula bure, wanasomeshwa bure. Yaani gharama zake ambazo wanazozipata, wanazozitoa, ile nusu ile ya gharama ambayo mtu angeitoa kwa ukamilifu, yeye anatoa nusu yake, gharama yake ni sawa sawa na bure. Kuna mambo mengine hupindishi. Al-amru huwa sadiru min al-azimi ila man huwa duna. Amri ni ile ambayo inaotoka kwa mtu mkubwa kwenda kwa ambao waliokuwa chini yake. Sasa hii Mheshimiwa Mufti anatutaka kila imamu, anatutaka kila shekhe wa kata, kila shekhe wa wilaya tutoe pesa hizi. Na hivi sasa mimi nina fomu kutoka katika ofisi ya Mufti. Imamu yoyote, shekhe yoyote wa kata, shekhe yoyote wa wilaya ambaye hakulipa, tunaanza mwezi huu wa 12 tunadaiwa tulipe, na huu mwezi wa kwanza ukiisha tulipe. Ukishalipa basi ile slipu ile ije ofisini kwangu. Na sisi alhamdulillah tunayo orodha ya maimamu wote, mashehe wote wa kata, mashehe wote wa wilaya. Tunaorodhesha jina lake, tunajaza katika fomu ile, tunapeleka kwenye ofisi ya nani? Ya Mheshimiwa Mufti. Lakini mtu kama huyu ni lazima achukuliwe hatua na baraza la mashehe mkoa. Ni lazima imamu huyu aitwe na shekhe huyu wa kata aitwe, au shekhe huyu wa wilaya aitwe. Kwa nini hataki kulipa? Kama unaona huwezi, basi bora ukae pembeni, uze zako nyanya, uze mchicha, uze bamia, afu uone kama kuna watu watakao kufuatilia. Wewe umepewa ushehe mzima wa kata, shehe wa kata, kata nzima, wewe ndio shehe. Utashindwa kumuona mtu akupe shilingi 70, shilingi 70 tu, senti 70, senti 70, utashindwa? Ni kuwa hicho ndicho kipimo cha kumpima mtu anafaa au hafai. Na safari hii kwa kweli, Shekhe Makisanya, nitakuwa mkali sana, nitakuwa mkali sana. Ni lazima Mheshimiwa Mufti tumuenzi. Sisi ndio kumuenzi Mheshimiwa Mufti, sisi ndio kumsemea Mheshimiwa Mufti, sisi ndio kumlea Mheshimiwa Mufti. Mtampata wapi mheshimiwa kama huyu? Hana makuu, maskini ya Mungu, mtaratibu kama yeye hakuna. Kwa hiyo jambo hili sisi watu wa Shinyanga nimewaita kwa kuanzia wilaya hii mama, Ijumaa pili tutakutana hapa, na kila nikifanya basi jambo lile ni lazima tutoe taarifa yake wapi? Kwenye ofisi ya Mheshimiwa Mufti. Hilo la kwanza. Lakini la pili, utaona harakati zangu kidogo nimezistopisha kidogo. Nafanya harakati nyingi, lakini za vijijini nimezistopisha kidogo kwa sababu mvua ni nyingi sana. Ukienda na gari kule unazama, mvua isiponyesha asubuhi basi jioni inanyesha, isiponyesha jioni inanyesha usiku. Kwa hiyo zile harakati zile kidogo nimezipunguza. Lakini pia hata wale watu wa vijijini kwa mvua hizi zinawashawishi, zinawafanya wao, sisi huku watu wa Shinyanga tunasema majaruba, majaruba yamejaa sana maji, watu wanalima sana mpunga, na tunatarajia kwamba mwaka huu unaweza ukawa ni mwaka ukafunika miaka yote kwa kupata mpunga watu wa Shinyanga. Kwa hiyo tumelipunguza kidogo, mvua kidogo zipungue na harakati zao za vijijini kidogo zipungue.
Sisi tutaendeleza na harakati hizi, sio kwamba tumepoa, ni nyumba hadi nyumba, mtaa hadi mtaa, kama wanajisemea wenyewe kwamba ni mpera mpera. Kwa hiyo nikuona jambo hili bora nilizungumze, watu wasifikirie kwamba shekhe bana ilikuwa ni nguvu ya soda tu. Hapana, mimi naendelea tena na matukio mengi ambayo sijaarusha. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe, atupe kila la kheri, wabillahi tawfiq. Gharama yake ni sawasawa na bure. Kwa hiyo watu tunashindwa kumtumia Mheshimiwa Mufti, na kuna baadhi ya watu mfuko huu wanaukwamisha kimakusudi, ima katika kata, ima kwa maimamu, ima kwa mashehe wa mikoa. Jamani, mufti tumtumie. Idha sahala lilahu linnasi bisaid fa innahum suada, Mungu atakapowasahilishia watu, Mungu atakapowasahilishia watu kwa kumpata mtu ambaye ni mtukufu, basi na wao huwa wanakuwa ni watukufu. Sisi mashehe wa kata tunapata heshima, tunaheshimika kwa sababu ya mufti. Sisi mashehe wa wilaya tunaheshimika humu mijini humu, kutana na watu shehe mara bahasha, shehe mara hivi, ni kwa sababu ya mufti. Mbona maagizo yake ya Mheshimiwa Mufti kutoka juu, mbona hatuyatekelezi? Mimi nimekutana nao, wamekuja viongozi wangapi hapa? Mheshimiwa Katibu wa Mufti Bwana Musa Hemedi amekuja Shinyanga akauzungumza mfuko huu na gharama zake nyepesi kabisa, na mimi nikakaa na viongozi, nikakaa nao nikawaambia na namna ya kulipa, gharama zake nyepesi kabisa. Lakini kwa bahati mbaya unawakuta baadhi ya viongozi ndiyo ambao wanaokwamisha mfuko huu. Sasa hivi sasa mimi kama shehe wa mkoa nimekuja kivingine. Yoyote ambaye atakayeshindwa kutekeleza mfuko huu, tena toka tulivyowekea utaratibu mzuri wa kulipa, huu ni mwezi wa pili, lakini watu hawalipi, watu wamekaa kimya. Wanachokijua wao tu ni kuhamasishana nyumba hadi nyumba, mtaa hadi mtaa, kwa ajili ya kuchangisha nini, kilo moja moja au kilo mbili mbili kwa sababu ya maulidi. Jambo zuri, jambo la kupendeza, lakini mbona jambo hili hatuhamasishani? Msikiti hadi msikiti, kata hadi kata, wilaya hadi wilaya, watu wakalipa mfuko huu. Mbona hatuhamasishani? Na maendeleo ya kwanza, maendeleo ya kwanza ni ilmu. Kwa hiyo shekhe wa mkoa anatakiwa alipe shilingi 10,500. Shekhe wa kata, shekhe wa wilaya shilingi 10,500. Maimamu katika misikiti yao yote, kila imamu shilingi 10,500 kila mwezi. Sasa shilingi 10,500 hebu igawe kwa siku 30. Ni pesa ndogo sana. Igawe kwa siku 30 ni sawasawa na shilingi 350 tu. Yaani shilingi 350 unashindwa kuipata wewe. Kiongozi gani wewe ushinde na 350 kuipata? Kwa urahisi zaidi, hizo shilingi 350 iweke msikitini, kila anayekuja kusali katika msikiti ule wako wewe kama imamu, igawe kwa vipindi vitano hiyo shilingi 350, utapata Kila kitu.